Habarini za asubuhi jamani, and mimi nikiwa kama mwanafamilia wa Tigo, nikiwa kama mmoja wa wakishua hapa Tanzania, nashukuru sana kwa kuwepo kwa siku hii ya leo, na pia napongeza kampuni yangu kwa ushirikiano huu na kampuni ya Boomplay. Nikiwa kama mwanamuziki, nikiwa kama influencer, nikiwa kama mimi ambaye nafanya vitu vingi, ni jambo la heri sana kwa sababu inawapa chances watumiaji wote wa Tigo kuingia na kuburudika kwenye app ya Boomplay bila shida yoyote. Kwa hiyo ni jambo zuri na ningependa tu kuwakaribisha watu ambao hawapo Tigo wakaribie ushuani. Shukran.
Habari za sasa hizi. Mimi jina langu naitwa Omari Ali, lakini almaarufu kama Marioo, ni mwanamuziki wa kizazi kipya Tanzania na sitaki kuharibu vibe la kishua. Nimefurahi kuwa mwanafamilia wa Tigo na wengi wanajua historia fupi ya maisha yangu. Mimi nimetoka Uswazi kabisa, kwa hiyo nimefurahi leo hii nimetoka Uswahilini mpaka kuja kwa Wakishua, alafu Wakishua wenyewe wa Tigo. So nimefurahi na furaha kubwa sana, na naamini kwamba mimi na jopo langu la Uswazi lote tunakuja kuwa Wakishua. So sina mengi zaidi hapo, nawashukuru sana, asanteni.
Naongea tu huku mtanisikia.
Okay.
Mimi naitwa Jeje Yope, ni mwandishi wa habari wa Citizen. Na maswali mawili ya mtu wa Boomplay na huyo na mtu wa Tigo. Umesema mna 17 active users. Nataka nifahamu hao ni wa 70 million.
70 70 million.
Okay. Nataka nijue hiyo namba ni ya mpaka hadi lini, na tokea mmeanza kufanya hii biashara ambayo mnaifanya, labda growth imekuwa kwa percentage ngapi? Kwa sababu kuna wengine pia wanafanya kama hizi hapa na wenyewe wanafanya vizuri, labda nyinyi hapo mko mmefikia hapo growth yenu. Lakini kwa upande wa Tigo nataka nifahamu sasa hivi tumeona kampuni nyingine zimeenda kwenye 5G. Labda nataka kufahamu ni lini Tigo na nyinyi mnajipanga kwenda kwenye 5G, kwa sababu ndiko dunia inapoelekea sasa. Kama tunataka kudownload muziki haraka haraka, tunaambiwa 5G inakwenda speed sana. Nyinyi mnaingia lini huko? Asante.
Okay.
Kwa jina naitwa Natasha Stambuli, ni meneja mkuu wa Boomplay Tanzania. Nimefurahi sana kufanya hii strategic partnership na Tigo Wakishua, na kama William alivyosema, sisi ni app ya kusikiliza na kudownload nambari moja Afrika nzima. Na sisi obviously ndoto zetu ni kupanua wigo za wanamuziki Afrika na pia ulimwenguni. Sasa na hii strategic partnership imetusaidia kuwekeza zaidi kwa wale 70 million active users walioko Boomplay na catalog tuliokuwa nayo ya milioni 85. Hii inakwambia kabisa kiasi gani watu wanasikiliza mziki na kiasi gani Boomplay ina content. Na kwa ajili ya hii strategic partnership tuliokuwa na Tigo ya Wakishua itasaidia zaidi wanamziki waweze kuuza content zao, na zaidi zaidi watumiaji waweze waka enjoy Boomplay na kustream bure kabisa, na kama Ikunda alivyosema 30% kwa wale ambao watajiunga na vifurushi vya Tigo. With more so nimeweza nikasema zaidi, hii nayo inasaidia sio kuwa tu kwa mwanamuziki mmoja ama wawili. Najua representative yetu ni Marioo, but wanamuziki wote nao waweze wakaingia katika hii this campaign ili waweze nao wakawahimiza watu wengi zaidi wakastream, na watu ambao hawapo katika Tigo wajiunge na Tigo ili waenjoy kabisa hii strategic partnership ili waweze wakastream bure kabisa. Na tunawakaribisha sana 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 katika ulimwengu wa muziki na moso ulimwengu wa kishua. Asanteni sana.